Suratul Adiyat imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa katika kifungulio cha sura hii kwa farasi wa jihadi kwamba hakika mwanadamu bila shaka ni mwingi wa kuikufuru neema ya Mola wake mlezi, na kwamba juu ya hivyo katika akhera bila shaka atakuwa ni shahidi dhidi ya nafsi yake kwa aliyokuwa nayo, na kwamba bila shaka yeye kwa kuyapenda mali ni bakhili na mwenye choyo juu yake. Na hatimaye ametaja habari za kufufuliwa na akazindua kuwa ipo hisabu na malipo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والعاديات ضبحا.
Na hapa kwa farasi wendao mbio wakipumua.
فالموريات قدحا.
Na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini.
فالمغيرات صبحا.
Wakishambulia wakati wa asubuhi.
فأثرن به نقعا.
Huku wakitimua vumbi.
فوسطن به جمعا.
Na wakijitoma kati ya kundi.
إن الإنسان لربه لكنود.
Hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi.
وإنه على ذلك لشهيد.
Na hakika yeye mwenyewe bila shaka ni shahidi wa hayo.
وإنه لحب الخير لشديد.
Naye hakika bila shaka ana nguvu za kupenda mali.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Kwani hajui watakapofufuliwa waliomo makaburini.
وحصل ما في الصدور.
Na yakakusanywa waliomo vifuani.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Kwa hakika Mola wao mlezi siku hiyo bila shaka atakuwa na habari zao wote.